Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na huyo mrembo ambaye ni Lily, mrembo ambaye anadaiwa kuwa ndo alikuwa na Aslay kwenye zile video ambazo ni chafu ambazo Mange Kimambi amesema au alisema atazitoa siku ya Idi. Huyu mrembo siku ya jana ameweza kutrendi sana, na sasa hivi hapa naona ana post motivation, anasema kwamba pale palipo na magumu, pale ambapo anasema kwamba pale ambapo anaona kuna magumu, kuna shida, matatizo, anasema yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo muweza wa yote na atamvusha katika kila changamoto ambayo inamwijia. Kwa hiyo ni kama anaonesha kuwa yeye hahusiki na kila ambacho watu wanakisema, kwa sababu kuna watu ambao wanasema sio yeye, bali wamemfananisha, na ukizingatia pia huyu mdada anatoa hizi content za kuhusiana na elimu ya mapenzi, kwa hiyo watu wanaona kama ni yeye ndo alikuwa na Aslay, lakini kiukweli amekuwa akiandika jumbe mbalimbali ambazo zinaonesha kwamba bwana, inawezekana ikawa sio yeye. Unaona bwana, na hapa kuna jumbe mbalimbali pia ambazo akaweza kuziandika kwenye Insta story yake, na hapa anasema kwamba basi stay committed, stay focused, stay consistent, your potential is limitless. Unaona bwana, so hizo ni jumbe ambazo kaziweza kuziandika, ambapo anasema pia kwamba you can look at each day as an obstacle or as kwamba or an opportunity. Kwa maana yake unaweza ukatazama au unaweza ukaona kwenye kila siku kuweza ukaifanya kwako kuwa opportunity, kuwa fursa au kuwa kikwazo. Kwa hiyo ni chaguo lako tu mwenyewe. Na akaja akasema kwamba the choice is yours. Kwa maana yake kwenye hiki ambacho anakipitia, maana yake anaweza yeye anaamini kuwa anaweza akakigeuza kuwa fursa au anaweza akakigeuza kuwa changamoto. Kwa hiyo chaguo ni lake, naona bwana. Lakini pia hapa anasema kwamba do it for yourself, make yourself proud, kwamba bwana, kama una kitu chako cha kufanya basi fanya kwa ajili yako. Fanya kwa ajili yako, usifanye kwa ajili ya mtu fulani. Unaona bwana. Lakini pia anasema kwamba kila ambacho unahofia kukifanya basi unabidi ukifanye kwa sana. Unaona bwana, kila ambacho unahofia kukifanya basi inabidi ukifanye kwa sana. Lakini pia akaja akasema pia kwamba siku zote vitu vizuri huchukua muda kuvipata. Kwamba endelea kupambana. Sasa siku zote vitu vizuri huchukua muda kuvipata. Lakini pia wakaja akaandika kwamba anasema kwamba omba sana, pray big. Hasa pia kwamba then kaa subiria kuona kitu gani ambacho Mungu atakufanyia. Lakini pia akaja akasema kwamba kiukweli your comeback inaenda kuwa ni gumzo kwa wanafiki wako. Hasa kwamba Mungu anakutazama kwenye kila hatua. Naona bwana. Lakini pia akaja hapa akaandika kwamba usikate tamaa kwa kila ambacho Mungu amekuagiza ukifanye. Kuwa tayari, kuwa tayari kwa sababu na yeye pia ataenda kufanya kitu katika maisha yako. Mungu yuko anafanya kazi kwa ajili yetu right now. Lakini pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? You are the one, kwamba you are one prayer away from a miracle. Lakini pia hapa akaja akaweka pia hapa quote ya Bible. Naona bwana. Lakini pia akaja akasema pia kwamba siku zote mipango ya Mwenyezi Mungu waga ndo the best. Sasa kwamba sometimes kupambana ni kunakuwa na maumivu, kunakuwa na ugumu, lakini usisahau tu kuwa Mungu.
Kwamba Mungu siku zote hayupo kimya na ataenda kufanya kitu kwa ajili yako. So ndo hivyo, hizi ni jumbe tu ambazo anakuwa anaziandika kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba God, kuna huu ujumbe anasema kwamba God will turn it around. Haya bwana. Lakini pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwa sababu wamechoka kukublock, basi Mungu anaenda kukubless wewe. So ndo hivyo, hizo ni jumbe tofauti tofauti. Jumbe ni nyingi sana ambazo anaziandika hapa, lakini pia anatangaza dawa zake. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa hiyo twini nimelog out siku chache, na kuja kukuta una trend everywhere mai wangu. Huu ndo muda wa wewe kuuza yoni. Ukikuta wamekutagi na wewe tagi biashara yako, kila mtu ashinde mechi zake. Lily akaja akamwambia kwamba baby, walikuteka nini? Hebu tusambaze taxi za biashara yangu. Lakini pia akaja akasema dia wapendwa, naona rafiki yangu kaja hapa na bonge moja la idea. Huko mtaani mkikutana na picha au video zangu nyie shusheni tagi za biashara yangu, mtakuwa mmeweza sana ndugu zangu. Tena caption iwe fupi tu, kiboko ya shombo za uke, miwasho, PID, UTI, sugu, kukosa ute wa tendo, maumivu ya hedhi, wacheki. Akaweka pale tagi ya biashara yake. Anasema anatanguliza shukrani za dhati kabisa. So ndo hivyo. Haya bwana.
Yeah. Bananas are very easy to eat. I can eat the peel.
Haya bwana, so hizo ni video mbalimbali kaweza kuziposti. Ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.